Na kupitia Msela TV tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Katika mechi iliyokuwa inachezwa ya Simba vs Biashara United, kuna mambo sita ambayo niliyaona na ambayo inabidi tushirikishane. Pia nikukaribishe kusubscribe, like na kucomment. Namba moja ni mechi ilikuwa nzuri na ya wazi,huku ikitawaliwa na mbinu zaidi, lakini kila aliyeutazama mchezo huu hakika atakuwa amefurahia burudani. Namba mbili, Simba kama ilivyo kawaida yao walikuja na 4-4-2 Diamond ambayo imeonekana kukubali kwa siku za hivi karibuni. Plani yao kubwa ni kucheza kwenye eneo ambalo mpinzani wake anapaswa kutulia na kufanya ubunifu. Kasi walioanza nayo leo ilikuwa ya kawaida sana ukilinganisha na mchezo uliopita, na hiyo ni kutokana na ubora waliokuwa nao Biashara United. Uwepo wa John Bocco na Kagere unaendelea kuwa tatizo kwa timu pinzani na kutoa uhuru kwa viungo washambuliaji wake kwa namna ya Chama, Kahata na Mikisson. Lakini pia fullback wa Simba wanaongeza option kwa viungo wao au viungo hao kutokana na kasi na ubora wao. Biashara walikuja na game plan nzuri sana. Walijua Simba wanatengeneza mashambulizi yao kuanzia chini, basi na wao wawe wengi zaidi kwenye eneo la juu. Kipindi cha kwanza ni kama walifanikiwa kutokana na nidhamu waliokuwa nayo kwenye kufanya marking. Wanapokuwa out of possession, closing down yao ni kama ilikuwa double standard. Tuicompact team, lakini utaona kuna maeneo ambayo walijua wakiupata mpira wanaupeleka. Zile counter boxing zao zilikuwa za hali ya juu. Utaona ndani ya dakika 30 walikuwa na on target 3. Lakini namba 4, Luis Miquissone anaendelea kuonyesha thamani yake akiwa na jezi ya Simba mpya kabisa ambayo amekabidhiwa, na anafanya movements za hatari sana. Mipira au mpira wenyewe unatii anachokitaka. Bado hakuna strategy ya timu kumzunguka huyu mtu. Simba kama wataamua kucheza kwa kumzunguka huyu mtu, basi itakuwa Simba yenye ubalaa mkubwa kabisa ndani ya Afrika. Lakini namba 5, kwenye eneo la kati la Biashara kuna mjasiriamali anaitwa Novatus Dismas. Anavaa jezi namba 40. Ni bwana mdogo sana, lakini ana shughuli kweli kweli. Utaona movements zake nyingi za Chama zilikuwa salama sana kwa Biashara. Bwana mdogo aliweza kufanya kile ambacho viungo wengi wakicheza dhidi ya Chama hawawezi kukifanya. Lakini namba 6, Atupele ni kweli kuna kitu ameongeza kwenye mstari wa washambuliaji wa Biashara. Alifanya kazi nzuri sana. Golikipa wa Biashara tunainua mikono juu, ni mtu wa nusu, ni mtu na nusu huyu. Ambacho alichokifanya yeye ni goalkeeping yake kuwa nzuri na ya hali ya juu sana. Lakini kilichowafurahisha watu wengi ni yule ambaye wao wanamuita Makonde wa Simba. Haji Manara anamuita Messi. Makonde wa Simba amejua kuwalaza watu mapema sana, amejua kufanya watu wafurahi, amejua kucheza na akili ya mashabiki wa Simba wote. Je, wewe ulichokiona kati ya hayo sita ni yapi? Haji Manara yeye anakwambia bwana, alhamdulillah. Sijui niseme nini, bati wana Simba tuna starehe sana, tunacheza soka bora kabisa, watazamaji wanalipa halali kiingilio chao. Luis Miquissone, Messi, tulichelewa wapi kukujua? Clatous Chama, Kahata na Jonas Mkude, kwa nini mnafanya binadamu wenzenu vile? Asante my team, asante wana Simba. Jumanne ni zamu ya Stand United inshallah. Anamaliza hivyo ni kum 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 kama Bruce Lee. Kwako wewe unaonaje game ya Simba ambavyo inakuwa inaendelea? Je, kwa kiwango hiki kombe lao watalichukua mapema sana kama ambavyo wanasema Au wewe una kipi? Unadhani kuna timu itakuja nyuma na kuja kuonesha utofauti mkubwa kabisa? Usiache kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Karibu na asante.